Hebu angalia. Wanasema sako bako, namaanisha sisi, ambapo unatuona hapa mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, si kwamba imekutisha kwa hii zana ambayo nimeichukua hapa, hapana. Hii ni kuonyesha tu namna gani kipindi kinashika, namna gani kipindi kinakuja hapo uliko. Mimi naitwa Sande mwana wa Temba. Kabla sijamtambulisha rafiki yangu hapa mpishi nguli ambaye naamini mmeshamisi kwa siku mbili tatu nne, mkaanza kutuma kwenye Facebook ya ITV Tanzania, mmemwangaisha sana yeye mwenyewe, yuko wapi, anaringa si na nini, maneno mengi ya vitisho. Mimi nimekuja sasa nyumbani kwake tena ili kutii kiu yenu nyie watazamaji wetu. Naamini kabisa inawezekana umekaa eneo si lako, lakini umemlazimisha mwenye eneo lake akabadilisha station zote akaiacha ITV, kituo bora cha matangazo Afrika Mashariki. Mpiga picha wangu ni Fredi Mbepo, alikadhalika mtaalamu wa sauti tunaye Sostenes Segwenda. Leo tuko pamoja kukuletea yale mambo ambayo umehamisi kwa muda mrefu, kipindi bora cha mapishi. Huyu nadhani sura singene,
Sasa tena nishakuwa jiko.
Au sio? Namtisha kidogo, hebu tambulisha mwenyewe bwana.
Jamani, mimi pia niliwamisi. Nawashukuru sana kwa meseji zenu, simu zenu mliodiriki hata kunipigia. Naitwa Flora Mathew. Ni mimi yule yule mpishi wenu ambaye yani mkiniambia tunataka kitu fulani basi mimi natimiza.
Yule yule mtaalamu nguli, mwalimu wewe. Darasa lako vipi linaendelea?
Namshukuru Mwenyezi Mungu linaendelea vizuri, japo kuna mambo mawili matatu yalipita, maradhi tena haya sasa hivi najua tena huku kule, kwa hiyo mikusanyiko kidogo tukaiweka pembeni, lakini niwaambie tu kwamba sasa tumeanza rasmi, wala msihofu.
Naam. Naam.
Madarasa ya online yako mengi tu.
Online. Na watu siku hizi wanakwenda kisasa ujue.
Ndio online.
Kukutana kutana sio sana online. Namba ya simu nadhani atahitaji ama utaiona ile ile.
Sio sana, ile ile mnayoifahamu 0762 42 42 57.
Hebu taja zile.
Sijabadili na wala sibadilishi.
Mimi nataka nimalizane naye mapema ili nimwache peke yake atuambie nini hapa jikoni anaotengenezea mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii ukienda Instagram ni flora_catering_decorations. Pale utakuta mambo yangu yote, mapishi yote, kila kitu kiko pale, utavipata.
Aya, sasa tunataka tutii kiu ya watazamaji ambao walikuwa na hamu kweli kweli, yuko wapi? Na wengi wakwambia unalinga watu bwana. Yule mzee wetu wa Pemba, mzee wa Pemba Zanzibar yule. Bwana Unguja amerudi tena, wale watu wetu Unguja amerudi tena.
Unguja nipo. Alafu msisitize ile ndoa basi tufanye haraka.
Haya bwana, wale ambao mnapiga simu jamani, umeolewa, hujaolewa jamani, haya kazi kwenu.
Tufanye haraka.
Lakini sana tuzingatie darasa. Si kwamba namzibia, au sio?
Hilo ndo la msingi, darasa ndo la muhimu.
Hebu tuambie sasa huku kuna nini leo?
Leo bwana tunatengeneza kitu inaitwa kuku paka. Kama tulivyoongea hapo awali mtazamaji, ni kwamba leo tutakuwa na kuku paka ambayo itakwenda na mboga ya majani ya maziwa inayoungwa na maziwa. Inapikwaje? Wala usiondoke, wewe baki hapo hapo utaona. Lakini chakula hiki, yani hizi mboga zitasindikizwa na wali, wali wa maji tu mzuri, na utaufurahia. Hapa tuna kuku kama unavyoiona hii hapa. Tumeitoa ngozi, iko vizuri. Kuna viazi mviringo hivi hapa, tutavichemsha, lakini si lazima sana wewe utumie viazi mviringo, mimi nimependa tu. Hapa tunayo mafuta, ni mafuta yale ambayo hayana rehemu. Haya hapa, usipate shida sana. Hii ni kiberiti cha kuwashia jiko letu, naweza nikaiweka tu hapa. Haya ni maziwa yatakayotumika kupika mboga yetu. Hapa tuna garam masala itatumika kwenye nyama. Hapa tuna kitu kinaitwa Maggi, napenda kutumia ili kusababisha mchuzi wangu uwe mzito na wenye ladha nzuri zaidi. Hapa tuna simba mbili. Hii ni chumvi, tuna tangawizi, tuna kitunguu saumu. Hapa tuna carrot, tuna pilipili hizi ndefu, bila kusahau tuna pilipili mbozi. Zitatumikaje? Waendelea tu kubaki na mimi. Tuna kitunguu maji kimekatwakatwa, Lakini pia kuna kitunguu cha majani. Hapa tuna ndimu yetu, tuna giligilani, giligilani ya majani sijaitwanga makusudi tu nimeiacha hivyo, utajua inatumikaje. Tuna tui letu zito la nazi hili hapa. Tuna nyanya zetu za tunda. Desturi yangu ni moja, huwa simenyi nyanya kutoa ganda, na nilishaeleza sana, vitamini yote iko kwenye ganda. Kwa hiyo nikiimenya na kuitoa tutabaki na makapi tu. Vile vile tunayo nyanya ya kopo, inaweza kawa nyanya ya kopo ama ya packet kama vile mnaona. Hiki ni chuma chetu kwa ajili ya kukamua ndimu. Mboga yetu ya majani ndo kama hivi mnaona iko tayari. Tutaelekezana namna ya kupika. Hapa tuna nyanya chungu zipo. Kwa hiyo tunachukua nyama naweka kwenye sufuria letu. Nachukua chumvi kidogo naweka. Nachukua tangawizi yote, lakini nachukua kitunguu swaumu nusu yake. Kwa nini nusu? Nyingine itatumika hapo baadaye. Kwa hivyo sasa hii limao ama ndimu tuna hiari ya kuiweka ikiwa ingali yachemka ama tukaja kuiweka hapo baadaye. Tutachuja kadri inavyochemka, itajichuja maji yenyewe na itajichanganya vizuri zaidi ya hapa. Sawa eh? Kwa tutafunika. Kumbuka jiko letu tulikuwa hatujawasha. Sasa tunaenda kuwasha jiko letu. Jiko letu li tayari kama ambavyo mnaona. Kwa tunaiacha hiyo nyama ichemke walau kwa dakika zisizopungua takriban 5 mpaka 10. Tulisema tunaiacha ichemke kwa dakika chache. Basi kama tunavyoona iko tayari. Iko tayari. Lakini pia nilitupia viazi mviringo kama hivyo unavyoona. Kiasi kimoja nimekikata vipande vinne. Kwa hivyo nyama yetu iko tayari. Sasa tunachokwenda kufanya hapa, tunaunga. Jiko hili tena shughuli imeisha, nazimisha. Sasa tunaanza kuunga mboga yetu. Nitachukua mafuta, nitaweka kama hivi. Sitaki mafuta mengi. Tutashangaa vipi mimi naanza vyote hapo hapo. Nabakiza kidogo kwa sababu ya mboga za majani. Hizi nyanya za tunda naweka kama zilivyo. Pale mwanzo wa kitunguu saumu tuliacha, basi mimi nakimalizia. Okay. Nitafunika kidogo kiasi kama cha dakika 2 hivi, ili mchanganyiko wetu utengeneze rojo nzuri. Sasa tutaweka nyanya yetu.
Ya pakiti takadiria tu kuipa nguvu kama hivyo. Mimi naona inanitosha, maanake sitaki ikawe nyingi zaidi. Hapo awali ukumbuke tulikuwa na ile kidonge cha kuku hiki hapa. Kitu tunachokwenda kukifanya kwa sasa, tutachukua nyama yetu ile tulioichemsha pale awali kama nilivyokuambia, hii hapa ndo ule wakati sasa wa kuiweka kwenye rojo ili tuweze kuona nini kitakachofuata. Wengine hupenda kuweka na mayai ya kuchemsha, lakini mimi sikuweka mayai ya kuchemsha, si lazima sana, lakini kama nilivyokuambia hata viazi pia si lazima sana kuweka. Mboga yetu inaendelea kuchemka, lakini wakati huo lazima kulichezesha tui kidogo ili kulitoa hewa. Ndo kama hivi nafanya, nalichezesha kulitoa hewa. Sasa kinachofuata, tutaangalia mboga yetu tuone. Msisahau kwamba mboga ilichemshwa. Kwa ule mchuzi wa mwanzo ule uliochemshiwa ndo huo. Kinachofuata sasa, tunaweka tui letu sasa kama hivi. Sisi kuku wetu leo yaliwa kwa wali, lakini si vibaya, unaweza ukala kwa ugali pia, chapati, Yaani kitoweo kinagawanyika mahali pote. Usisahau tulisema kuna mboga ya majani ambayo na yenyewe muda si mrefu tutaishughulikia hapa, tutapika. Jikoni panahitaji utulivu, alafu wala uhitaji akili nyingi kama vile ambavyo watu wanafikiria. Tuliza kichwa tu, jikoni utapamudu. Mimi nina mahaba na jiko, nalipenda jiko, naliheshimu. Na kupitia hawa hawa ITV, yani Super Brand, nimefika mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Nimepata vyeti kadhaa vya heshima kwa ajili ya jiko. Kadiri muda unavyokwenda, mchuzi wetu unazidi kuwa mzito. Mchuzi wetu unaendelea kuchemka, ile time ya kutengeneza mboga za majani tunafanya hivi. Tunatumia sufuria yetu vizuri, kwa sababu ishaoshwa imeandaliwa, tunaimimina namna hii. Kumbuka kitunguu chetu kilibakia, tunaweka kijichumvi kidogo, tunawasha jiko letu ili iendelee kuiva. Basi tunaifunika ndani ya dakika 3, tutaona hatua inayofuata. Tunarudi sasa kwenye mchuzi wetu. Wow, kama nilivyokuambia, unaona ishakuwa nzito tena. Kumbuka kuna carrot tulikuwa tumeiandaa, hujaona nikiiweka. Sasa huu ndo wakati, kwa sababu ni kitu ambacho hakitakikani kuiva sana, lakini nilisema kwamba nitaweka hizi pilipili mboga hii hapa. Sikusahau giligilani yetu mbichi, naichukua. Ninachokifanya, hii pilipili mimi sitaki ipasuke. Kama ni mlaji mezani atataka kuipasua ni yeye. Hivi vitu vyote nilivyoweka mwishoni sitaki viive sana. Kwa ninachofanya, nazima jiko langu, nafunika sufuria yangu na mfuniko wake mzito wa kioo, ule mvuke Utaendelea kulainisha. Sasa kumbuka tuna nyanya chungu ambazo pia tunaziweka kama hivi, siikoroge. Nimeweka namna hiyo, nafunika. Baada ya dakika 3 nitarudi na nyinyi. Sawa, basi tuangalie mboga yetu Ishachemka kama hivi. Kumbuka tuliweka chumvi kidogo na kitunguu hiki, lakini na nyanya chungu. Kinachofuata sasa, haya ni maziwa fresh kabisa, hakuna kiungo chochote kinaingia hapa zaidi ya maziwa. Mpaka hapo chakula chetu kiko tayari kwa kuliwa, na sasa nakwenda kupakua. Chakula chetu kiko tayari.
Ndugu na jamaa wananiweka kando uko ulipo, mimi sitaki ugomvi na wewe, mimi sitaki ugomvi na wewe.
Jamani, kimekuleta nini sasa hapa?
Mtazamaji, kama unavyoona mimi nimeshajiandaa kwa sababu pamoja na mkwara ulionipiga nimetafuta sahani.
Kuku wetu jamani ndo kama hivi mnavyomuona. Mboga yetu ya majani iliyoungwa maziwa na nyanya chungu ndo kama hivi mnavyoiona. Sio zile nyanya chungu chungu, hapana, zile baridi.
Nayo yuko tayari kwa kuliwa na mimi hapa.
Iko tayari. Ehe.
Basi kwa niaba ya mpiga picha wangu Fredi Mbepo, mtaalamu wa sauti, mafundi wa sauti Sostenes Segwenda, sisi tunaenda kujinoma kutoka kwa mpishi wetu Nguli Flora.
Asante sana.
Tunasema asante, endelea kubaki na ITV Super Brand, habari ya dunia. Pamoja.